Lakini vile vile nadhani Harmonize anajifunza, amejifunza kwa Diamond.
Yeah. Okay.
Amejifunza kwa Simba. Unakumbuka hata Harmonize wakati anatoka WCB, vitu ambavyo Harmonize alikuwa anazungumza kipindi kile airport, ametoka Marekani, kaongea mambo mengi sana kuhusu Diamond.
Mm. Mm. Yes.
Uliona Diamond amejibu?
Hapana.
Na ndo njia sahihi, yani hata Harmonize asijibu. Hivi vitu vinaenda, ukweli unajulikanaga tu.
Mm.
Mbona baadaye watu wakajua kwamba kumbe aliyosema Harmonize yale bwana mengi ya uongo, ukweli ni huu hapa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ukimya sometimes ni jibu, umeelewa sijui.
Mm.
Na kingine Harmonize pia hii aelewe, kuna kauli inasema unapomuua mtu kwa upanga na wewe utauliwa kwa upanga.
Yes.
Anachofanya Ibraah sasa hivi ndio kile ambacho alifanya Harmonize kwa Diamond miaka kadhaa iliyopita wakati anatoka WCB.
Yes. Mm.
Kwa sasa hivi wanasema ile video na kauli yake wanasema akikupiga kwenye sikio, akiuliza unaonaje, mpige kwenye nini yako, kwenye jicho, unaonaje, mpige kwenye sikio, mwambie ona sikiaje.
Yes. Mm. Yes.
Kwa sababu labda tumuulize sasa hivi bwana Harmonize yeye naye anajisikiaje kumuona mtu aliyemsaidia anaenda kwenye media kuzungumza mabaya yake kama ambavyo yeye aliwahi kuzungumza mabaya ya Diamond.
Ajisikiaje? Mm. Yeah.
So what goes around comes around.
Yes. Okay.
Kauli za wazungu hizo.
Mm.
Ndio hiki ambacho wanasema karma is a bitch. Ndio hichi ambacho kinatokea.
Yeah.
Kwa sababu wa Makonde hao wamekutana, hao wanajuana wenyewe.
Mm.
Na unajua itafika wakati inaonekana nyinyi wa Makonde ni watu wa mdomo sana nini bwana Jaza.
Da.
Kwa sababu huyu alisaidiwa akaja akapiga maneno. Ibraah naye sasa hivi anampiga tena maneno anamsaidia.
Mm.
Kwa hiyo sio nzuri kiukweli, na yote kwa yote wasanii wawe smart. Ibraah kipaji chake kikubwa, anahitaji tu management na kuwekeza zaidi kwenye promotion, mipango iliyokuwa bora, anafika sehemu ambako anataka kuliko hata kumchafua mtu ambaye amemsaidia.
Yes. Mm. Yes. Hii ni tafsiri kwamba mziki wake unaweza kustaki kwa sehemu fulani, kwa sababu sasa hivi kama tunavyojua Oya Gang ipo, lakini msaada wake kidogo unaonekana ni mdogo sana. Ibraah anahitaji mtu ambaye anaweza kuwekeza pesa zake nyingi na mziki wake usogea mbele. Hii inaweza kuwa staki kwa Ibraah kutokana na maneno ambayo anayoongea, ili watu wengine wasiweze kumsaidia, kwa sababu tunaamini Ibraah ana kipaji kikubwa sana.
Sasa hiyo iko mara mbili kama ambavyo nilielezea mwanzo. Kipaji peke yake hakitoshi kwenye game.
Okay.
Yes, kipaji hakitoshi. Nahitaji watu, nahitaji pesa. Sasa hao watu wakiwa wanaona namna ambavyo Ibraah anaendelea kumsaidia Kunguni aliyekuwa bosi wake, tena vitu vya ndani.
Mm.
Matajiri wengi hawapendi hayo mambo.
Yeah.
Unaweza kuna tajiri tu anasema bwana, hii talent hii, mimi nataka niwekeze pesa hapa.
Mm.
Lakini kugombana kupo tu kwenye maisha. Sasa kama anaona vitu vinavyoendelea, Ibraah anamsema vibaya Harmonize, ndo aliyemsaidia.
Mm.
Kumbuka, mtu anawaza tu sasa mimi naingia kati hapa, natia jiwe langu, tumegombana kesho sina kwa hadharani mimi.
Yeah.
Na unakuta matajiri wengine pesa ambazo wanazipata sio pesa halali.
Yes.
Mambo ni mengi, lakini mtu ana mzigo, umeelewa, ambaye anaweza kusupport wewe.
Eh. Yes. Yeah.
Unaweza kukaa kimya, kifua kipo yani unajua hicho tu.
Kifua unacho? Eh.
Kwa hiyo mimi nakwambia Ibraah ni biashara, biashara ambayo ingeweza kugombaniwa na watu wengi kama pia angejitahidi kuwa kimya, ili imtengenezee CV ya kwamba huyu jamaa, unajua Ibraah angeendelea kukaa kimya, mwenye matatizo angeonekana Harmonize na wala sio yeye.
Mm. Yeah. Mm. Yeah.
Ila ukiwa mwongeaji sana, mwisho watu wakaona wewe ndio una shida.
Yes.
Mimi ushauri wangu ni huo tu.
Niliona kwenye andiko lako pia ukiwasifia watu ambao wameondoka Kings Music kwa maana Tommy Flavour pamoja na K-Tuga, hawajaongea kitu chochote.
Hawana kelele wale, hawana kelele. Na ule ndo mfano.
Mm.
Wasanii waliotoka Kings Music nani anapiga kelele? Heshimu mtu alipokutoa. Sio kwamba Kings hakukuwa na changamoto kaka, zilikuwepo, lakini wamechagua kubehave.
Mm.
Sio kama umeelewa?
Mm.
The same haitokushusha. Uchokozi wa kimuziki upo, mimi nimesema.
Mm.
Lakini it's depend unamchokoza mtu kwenye engo EP.
Yes.
Usimuingie mtu maungoni, yani kumuingia mtu maungoni hiyo ni noma.
Mm.
Unataka kumharibia mpaka ugali? Hapana. Tuchokozane tu kwamba bwana wewe Kings bwana, nao ulikuwa ukikaa pale unatuletea mambo ya miisho, hutaki hata sisi tupate wanawake, it's okay. Ni masiara ya namna hiyo.
Mm. Yeah.
Ama hutaki sisi tuwe Wanyamwezi, au mbona Diamond anakupita?
Yeah.
Ni kawaida hiyo, kwa sababu Diamond na Kiba wako pale muda wote.
Yeah.
Hata Ibraah mchokoze tu kuna wakati. Brother, ulisema wewe namba moja, mbona mwanao anakukanyaga anakupita kwenye ngoma ile, watu wakisikiliza, bwana chuma hiki.
Eh.
Na ndivyo ambavyo vitu vinakuwa kwenye nyimbo.
Mm.
Mtu anaona hii ni sanaa, jamaa anatafuta tobo.
Yeah. Mm.
Lakini kumwingia mtu maungoni, hiyo noma.
No, man.
Yeah.
Bana, mimi nikushukuru sana kwa time yako ndugu yangu, kaendelea na majukumu, maana majukumu sasa hivi ni mengi kaka.
Asante sana ndugu yangu, dakika 5 kweli umezitumia vizuri.
Shukrani sana kaka.